Muko tayari watu wetu? Kwa hivyo mimi sina maneno, nimekuja kuleta our cousin huyu Kalonzo Musyoka. Siku Mwai wa Kibaki alikuwa na matatizo 2007, huyu Kalonzo Musyoka alikuja akashikilia Mwai Kibaki. Kazi ilifanywa hapa Meru ambaye tunakumbuka tunajivunia, ilifanywa na Kibaki. Kweli ama uongo? Mwenye kusaidia Kibaki ni nani? Mwenye kusaidia Kibaki ni nani? Si alifanya vizuri? Siku mimi nafukuzwa kazini na Kasongo, amelipa wabunge wanifukuze. Huyu Kalonzo na wajumbe wa Wiper, Kasongo amenitoa nguo, ametoa watu ya mlima nguo, tumebaki uchi. Kalonzo na watu ya Wiper wamekuja na blanketi, wametufunika uchi. Walifanya vizuri? Walifanya vizuri? Unajua ni mzuri tukuwe na shukurani. Kati kwa watu. Huyu Kalonzo ni wetu, si wetu? Ni witu kati witu. Si ni kuzo wetu? Si ni mtu wetu? Sisi tusema makazi waungane. Unajua kukitokea shida, familia inaketi. Huyu Kasongo anataka kutumaliza. Sasa lazima tuketi kama familia. Kati guo. Tuketi kama familia. Hii sasa ni mambo ya family. Makazi wakae, wapange mambo yao. Tusimalizwe na Kasongo. Si ndio? Niguo andũ atigania. Hau niho muri. Nitembee na Kalonzo. Tutembee pamoja. Mnamuamini? Huyu si kama Ruto, mtu ya kutuhangaisha. This is our cousin. Na tumekuwa na yeye, wamekuwa na Mwai Kibaki, wametembea mzuri. Mimi nimekuja, ametembea mzuri na mimi. Niendelee kutembea na Kalonzo ama niwache? Na hii dume naitwa Captain ili Linturi. Ni mwanaume si mwanaume? Huyu alifukuzwa na Ruto akisema ati ni mkabila kwa sababu ya kutetea Wameru. Ruto akamwekelea, Ruto na watoto yake wakalete fertilizer gushi. Alafu anasema ni Linturi. Nikamwambia wewe Ruto, wewe pana ingilia mtoto wetu wa Meru.